Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania zinaendelea na usajili kupitia dirisha dogo la usajili ambalo tayari lishafunguliwa na hakutokuwa na la ziada mara baada ya muda wa mwezi mmoja kutamatika mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili tangu Disemba 16 hadi Januari 15 ya mwaka 2022. Wakati timu zikiendelea na usajili, leo nitaomba nizungumzie usajili unaoendelea kwa timu hizi mbili vigogo, yani upande wa Simba lakini pia na upande wa Yanga. Huu ndio usajili wa Yanga. Nitaomba nikujuze usajili ambao anaenda kufanya Yanga kupitia hili dirisha dogo la usajili. Utakuwa ni usajili mkubwa na usajili ambao wanahisi utakuwa na tija kuelekea ungwe ya pili ya mzunguko mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na Yanga Sports Club wakiendelea kuwa vinara au top 1 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC katika michezo 9 ambayo wamecheza, na weekend hii watakuwa na michezo mingine ambayo watacheza ukiwemo mchezo wanaocheza dhidi ya Biashara United. Ni mchezo wa ligi kuu na itakuwa ni raundi ya 10, na bado wakiendelea kuwa vinara, so wakisubiri watani zao wa jadi watafanya yapi katika michezo kadha wa kadha, so chochote kinawezekana katika football. Alichokisema Haji Sunday Manara avujisha majina ya wachezaji waliosajiliwa Yanga, balaa zito linakuja upande wa Jangwani. Nikwambie kwamba Haji Sunday Manara kama kawaida yake huwa anapenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha yanayokuwa yamehappen sehemu ambako anafanya kazi. Ameposti clip ambayo inaonyesha ni kipindi ambacho yalikuwa ni mashindano ya kimataifa ambayo yalikutanisha taifa la Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Egypt. Yes, mchezo huo niseme kwamba Taifa Stars waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Aliposti clip hiyo, ameposti leo, niseme ni leo ameposti clip ambayo inaonyesha bao ambalo lilifungwa dakika za lala salama, yani dakika ya 90, na bao lilifungwa na Abubakar Salum "SURE BOY". Mara baada ya kuposti clip hiyo ambayo inaonyesha Abubakar Salum "SURE BOy" akipiga shuti la nje ya 18, na chini ameweka caption moja kwa moja, anasema hivi: mimi ni mtu mwenye bahati sana miongoni mwa watu wenye bahati katika mpira wetu wa Bongo. Nilikuwa naota siku moja kuja kufanya kazi na kiungo huyu anayenikosha sana, lakini sikuwahi kujua ni lini na ni wapi. Maybe bahati yangu itakuja kutimia one day. Nani anayejua yanayokuja? Only subhanallah at "SURE BOy". Hicho alichokisema moja kwa moja kinadhihirisha kwamba "SURE BOy" ni mwananchi, yani ni wa Yanga kabisa, ni mtoto wa Jangwani. Kilichobaki ni kuona anatambulishwa. Naweza nikasema kile anachozidi ukisema Haji Sunday Manara juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga ni zaidi ya kutambulishwa. Denis Nkane ashamtaja, ashazungumza mengi na tayari huyu ni afisa muhamasishaji, lakini pia huyu ni msemaji wa club, so mambo mengi yanayohusiana na club ni lazima ayaseme yeye. Lakini pia tunaona na swala la "SURE BOy" anaendelea kukazia pale pale. Baadhi ya mashabiki wamezungumzia swala hilo la Abubakar Salum "SURE BOy" kusainiwa ndani ya Yanga. Huyu anaitwa Seremani TZ anasema hivi: shida yako we Haji Sunday Manara, huna siri, sisi tushazoea kochi jeupe liongee, kwa nini anatoboa siri za chama? Yanga Arena anasema hivi, kuna watu wanamtegemea ajibu hadi sasa, hapo lazima watu waumwe mafua. Lakini pia unaambia kwamba comment nyingine, huyu anaitwa Antigash anasema hivi, asante sana brother, umejua kutukomeshea makolo. Lakini pia huyu anaitwa Cyanix anasema hivi, yani ina maana ikimkuta "SURE BOy" ni twende, ikimkuta Toto ni twende, wote ni wazee wa mishuti ya mauaji, kazi wanayo. Chekesha mba videos anasema hivi, da Yanga nyie nyie, una Feitoto ndani afu benchi una "SURE BOy" mamae. I'm Thoka Dak anasema hivi, fundi wa mpira "SURE BOy". Pandwa 92019 anasema hivi, hii ni friji isiyopoza. Jennifer Kanumba anasema hivi, wewe yes. Hizo ni baadhi ya comment kuhusiana na usajili wa klabu ya Young Africa. Unaambia kwamba tukiachana na Denis Nkane kuna na mchezaji mwingine wa Simba, unaambia muda wowote anaweza akatua Yanga. Hatujajua ni nani, lakini tusubiri tuone ni kipi atakisema Haji Sunday Manara. Kama kawaida, kama ni kweli mchezaji wa Simba ambaye atajiunga na upande wa Yanga ni lazima atasema kivyo vyote. Lakini pia unaambia kwamba hata Clatous Chota Chama yuko katika mazungumzo ya mwisho kujiunga na Yanga. So unaweza kusema kwamba ni sajili ambazo muda wowote kuanzia sasa zitaweza kukamilika na kutambulishwa ndani ya Yanga. Yanga hii iko moto kweli kweli na wako serious kufanya kile ambacho wanakitaka.
Mashabiki zao kuhusiana na kutoa ubingwa kwa sababu ya usajili wanaotaka kufanya kupitia dirisha dogo la usajili. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.